Mimi Masai Manyara Kiteto. Kwa hiyo mimi ipo sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam. Yaani nafanya kazi ya kawaida tu ya kibaruani tu, analinda. Anajua malengo yangu na nataka iende tarehe mwezi wa kwanza Krismasi kishaenda. Naona ndugu zangu nafanya kazi kwa malengo, kwa sababu kazi ya kilinda ni kazi ya ingine ya kawaida, natafuta mtaji, lakini nenda kama malengo, kwa sababu naona sasa hivi mambo naona sio mbaya, lakini fanya ndugu zangu kazi kwa malengo, kwa sababu wewe wanaona jamaa wengine anapata kazi kibaruani, anakunywa pombe, mlevi na mambo mengine anafanya hana maana. Baada mwaka naona mwaka umekatika, hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo nashauri ndugu zangu, fanya kazi kwa malengo. Kwa kishafanya kwa malengo, mambo anaenda kwa maisha kama hivi. Kipata kazi yako kibaruani, kipata kazi ya 160,000, fanya kwa malengo kazi. Kwa hiyo nashauri wa ndugu zangu ndio hivyo.
Yeah. Nahisi umesikiliza hapa Masai alikuwa anaongea kwamba tufanye kazi kwa malengo, au sio? Watu wengi wanafanya kazi bila malengo. Sasa rafiki kajaribu kuelezea hapa kwamba tukifanya kazi kwa malengo na hizi mambo yanakuwa fresh. Mimi sina mengi zaidi, lakini nakwambia tu usiache kulike, comment, kusubscribe katika channel hii, mambo yazidi kuwa msuano. Lakini sina mengi bwana, ngoja nikuachie Masai wako aliyokupa ushauri ili akuage na yeye mwishowe tuende na harakati zingine. Bwana Masai bwana, karibu kwenye kiti chako bwana, wage watu waliowapa elimu yako bwana.
Asante, asante, asante. Mimi nashauri ndio malengo yangu ndio hivyo, nashauri wa ndugu zangu. Nashauri wa ndugu zangu. Maisha ni ngumu, lakini maisha kama wewe atakuwa ni ngumu, kwa sababu ukipata angalau kidogo kidogo ndio mambo ndio naenda.
Wewe unaniona sura.
Naona hiyo. Kwa hiyo ushauri yangu, naomba ndugu zangu,